Straight out kwa Star TV, hii inaitwa Mchezakwao. Mimi unaniangalia naitwa Edo Fabian, karibu sana popote uliko. Mchezo wetu ni ule ule, kucheza kivitu vyetu kwa staili yetu. Amini kwamba kama utakuwa umecheza poa kukutunza, hilo ndo jukumu letu. Ndio maana leo mshikaji wetu ambaye tunamtunza kupitia Mchezakwao aliyekalia kiti ni jamaa ambaye kaamua kutumia akili na kipawa chake kuweza kufanya kitu cha tofauti sana ambacho inawezekana hata mimi nawe tunaweza kufanya ila tujafikiria kufanya, lakini kwa sababu yeye kafikiria na kafanya, that's why leo tukamtunza. Kaa uone, kaa ujifunze, na mimi nitakuwa ni madini tosha sana kwako. Inawezekana elimu yako darasani pia ukipeleka upande wa pili inaleta vitu vizuri vile vile. Dakika 0 nakuja, tuje tumuone mshikaji wetu. Jamaa anaitwa Ibrahim Tega. Yeye ni mshikaji ambaye aliamua kutuliza maarifa na akili yake, akaangalia vile vinavyoendelea katika matumizi yetu ya kila siku, akasema hapana, mimi naweza nikamove nikatoka hapa nikaja hapa. Huyu hapa Ibra. Ibra, mambo vipi ndugu yangu? Tano hizi hapa nakupa.
Poa Bazaedo.
Inakuwaje?
Salama kabisa.
Shwari kabisa.
Fresh.
Kamili kamili.
Mungu anajalia.
Safi. Yawezekana sura yako ni ngeni kwa mara kwanza, labda leo mtu anakuona katika Mchezakwao, alafu anamuona bwana Ibra huyo hapa tunapiga na story. Ibra huyo hapa leo tumemtunza katika Mchezakwao.
Ndio.
Unaweza kumuelezeaje Ibra na kile ambacho anachokifanya kama Ibra?
Ibra kama Ibra unaweza ukamwelezea kama mwanaharakati, mpambanaji au mzalendo.
Yes.
Kutokana na zile harakati ninazozifanya zaidi naweka uzalendo mbele, kuhakikisha napambania kwa niaba ya Watanzania, ikiwepo na mimi pia ni Mtanzania ila nawakilisha Watanzania. Kwa hiyo ningeomba wanaona hizi harakati za Ibra kwa namna moja au nyingine wapate kuzipa sapoti, ikiwa ni njia mojawapo ya uzalendo kuthamini cha kwetu. Hiki ni moja nilichokitengeneza, lakini sio kwa niaba yangu, lakini ni kwa niaba pia ya Watanzania.
Sawa. Mimi naamini pia ulichokitengeneza utapata nafasi hapa pia utakuja atakiona. Kwa mfano kabla hujakiona kwa haraka haraka, unawezaje kukielezea kile ambacho Ibra ulichokitengeneza?
Nilichokitengeneza nimekifanyia tafiti kwa takriban zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo nimeshakitoa kasoro ndogo ndogo zote na kukiangalia katika ubora na kukiangalia zaidi katika faida ya watu kitapowafikia kiwe na faida kwao. Kwa hiyo hadi kufikia hii leo, kufika hapa nimeshakifanyia tafiti tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hivi nilichokuwa nakiomba ni watu kukipokea kwa namna moja au nyingine na kukipush kiweze kufika mbali, ikiwezekana kuvuka mipaka.
Yes, sir. Hicho ulichokitengeneza ni nini?
Nilichokitengeneza ni jiko maalum la gesi au majiko ya gesi yaliyo katika mfumo maalum, mfumo wa kisasa, trade system. Kwa hiyo naweza kuliita trade cooker system, japo walioko mtaani hupenda kuliita drone cooker. Kwa muonekano lile jiko wanavyoliona wanasema linafanana na drone.
Yes.
Drone cooker hili ni drone bwana, ila mimi nalipa jina trade system kwa sababu linajumuisha mfumo wote wa matumizi ya gesi kwa kufunga badala ya kufunga na clamp, kwa kufunga kwa mkono. Kana kwamba hata mtoto mdogo nyumbani unaweza ukamwambia nenda kaunganishe mtungi wa gesi pika jiko, mtungi wa kilo 3 akaunganisha pale, akawasha gesi akapika kwa usalama zaidi.
Okay.
Unahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, utahama ukifika unapofika unaunganisha kwa kufunga tu, unafunga tu, sio bisibisi pliers sijui nini, hapana, unafunga tu, hamna haja ya kumuita bana fundi njoo nifungie gesi. Then ikiwa inavuja fundi akifunga anaondoka, ikiwa inavuja ikitokea madhara wewe hujui gesi inavuja wapi, lakini kwa kufunga unafunga.
Sawa. Mimi naamini kwamba tukiongea na huku tukimwonyesha mtu kile ambacho tunachokizungumza itakuwa ni rahisi zaidi ya yeye kuweza kutuelewa.
Naam.
Hebu tuonyeshe kwamba, hebu chukua hivyo vifaa vyako, Bwana Ibra, uje utuwekee hapa mezani. Ndio maana leo Mchezakwao tukacheza tukawa tuna meza yetu, alafu uje utuonyeshe namna gani vile ambavyo wazo lilipoanzia, ulivyo connect hizo mambo na hatimaye mpaka wazo lako lilivyokuja likakamilika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Ibra, ambacho unachotaka kuniambia unachokifanya ndio hiki, si ndio?
Naam.
Inawezekana hizi ni zinaitwa nini hizi?
Haya ni majiko ya gesi. Hili hapa ni jiko la gesi linalosapoti katika biogas, katika system ya biogas.
Yes.
Hili ni jiko la gesi linalosapoti katika mitungi ya tunayotumia kila siku LPG ya kawaida kuanzia kilo 3 mpaka kilo 6.
Ya kawaida yani ile. Okay.
Kwa hiyo jiko hili lina support, japo leo nimekuja na mtungi mdogo portable kama huu, ni kuonyesha ubunifu, namna mtu anaweza kutoka na kamtungi kadogo kama haka na akafanya mambo yake.
Kino umeukaza vizuri hapo, usalama upo eh?
Usalama upo kwa sababu jiko lipo linazingatia ubora na usalama.
Ah, sawa. Maana gesi bwana, sio kasema tunapoteana hapa sasa hizi.
Usijali.
Sasa labda ipi ambayo inatumia biogas na ipi ambayo inatumia gesi ya kawaida kati ya hizi mbili?
Hii huku kushoto kwako ndio inatumia gesi ya kawaida.
Hii hapa yani inatumia gesi ya kawaida.
Ya. Naam. Hii huku kulia kwangu inatumia biogas.
Yes.
Kwa hiyo nimevuna biogas katika mtungi maalum mdogo kwa ajili ya kuja kuonyesha hichi kilichopo hapa kwamba biogas pia inaweza kuvunwa na ikatumika katika matumizi.
Yes. Sawa. Kabla tujafika huko, ulipata wapi wazo la kusema kwamba nitoe hii iache kutumia gesi ya kawaida nije nitengeneze hii jiko ambayo itatumia biogas?
Aha. Yani okay, ni baada ya kutumia hii muda mrefu nilikuwa nikitumia katika gesi ya kawaida. Nimetumia hili jiko la drone trade katika gesi ya kawaida kwa kipindi kirefu, nikawa nanufaika nalo, lakini nikaona why, kwa nini baada ya muda fulani natakiwa nikanunue gesi na mimi mwenyewe ni innovator, naweza nikafanya kitu fulani. Ikabidi nifanye sasa mpango wa kutengeneza tank kwa ajili ya kuanza kuivuna biogas, kuivundika. Maana biogas kabla ya kuivuna unaivundika. Nikaanza kuipeki biogas ile ikajaa katika ujazo unaotakiwa, ni gesi ya kinyesi cha ng'ombe. Kwa hiyo nikaipeki kwa ujazo wa lita 200. Kwa baada ya muda wa siku 20 ikaanza kunipa moto unaotakiwa kwa mapishi.
Okay.
Kwa mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa ni zaidi ya miezi miwili. Toka mwezi wa 4 nilikuwa nikinufaika na matumizi ya biogas toka mwezi wa 4 mwaka 2022. Kwa hiyo nikaona ni wazo zuri nitapokuja nije na hii ambayo nilikuwa natumia siku zote, kwa sababu Watanzania wengi wanatumia gesi majumbani, lakini pia nije na biogas. Vyote vina include kazi moja.
Okay, sawa. Hii mitungi sio mipya. I mean hizi jiko sio mpya.
Ndio.
Ni watu wengi waga wanatumia hata majumbani. Lakini tulizoea kuona kwamba zile zinazotumika majumbani mwisho wake waga unakuwaga ni hapa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio. Ndio.
Hiki cha chini hakipo.
Ndio.
Yaani hiki unakichukua na hii bana unakwenda unaifunga katika ule mtungi ambao ni wa kilo 6 ule.
Wa kilo 6
Unachukua unapachika na hii, maisha yanaendelea.
Ndio.
Labda wewe nini wazo lako kiasi kwamba ukasema no, nahitaji ule mtungi kuutoa, alafu nije niveshe hiki chuma, alafu jiko lile limeishia hapa, naunga na mtungi, maisha yaendelee. Kuna nini ambacho ulikuwa umekiona hapa?
Kuna kitu nilifikiria. Kwanza, baadhi ya hayo majiko kuna hii raba hapa, ukiangalia katika hii ambayo ndio inakuwa imecontract na hiyo bana. Asilimia kubwa nyumbani unaweza ukaacha mtoto au wewe mwenyewe ukanunua gesi, bahati mbaya hii raba ikadondoka, wewe usijue.
Okay.
Utapofunga pale katika ule mtungi wa kilo 6 ukafanya mapishi, kitachokuja kutokea mlipuko chini ya silinda ni ajali ya moto ambayo hawezi kuidhibiti mtu wa kawaida kama huna taaluma ya mambo ya gesi.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikafikiria nikaona naweza nikatengeneza kitu fulani cha kutenganisha, kuseparate. Kwa hiyo nikajaribu kufanya hiyo separation, kwa hiyo bana nikaifanya kwake, lakini nikafanya connection ya kwenda kwenye mtungi, nikatumia trade system ambayo ndo hiyo hapo. Kwa hiyo nilivyofanya kwenda kwenye mtungi kule kuja kwenye jiko, nikaona kwanza kuna kitu fulani kimepungua, kelele. Kelele katika jiko zimepungua zile.
Yaani ile ukiwasha moto unasikia shwa.
Kuna kelele afu kuna kelele zilizopitiliza ambazo zile kelele zinapelekea kuua hivi vibati kwa muda mfupi sana ukiwa unatumia kwenye mtungi ule moja kwa moja.
Yes, havichukuagi muda mrefu sana hivi. Kwenye mtungi moja kwa moja kule.
Lakini ukiwa unatumia separate, Vibati vinakaa zaidi ya miaka mpaka hata mitatu, kwa sababu inapunguza kasi ile pressure, then gesi inachomwa inavyotakiwa hapa. Kwa kama hii hapa mimi nimeshatumia zaidi ya mwaka katika matumizi yangu mimi mwenyewe binafsi.
Yaani kwa lugha nyepesi tukiongea maana yake kwamba hiki kijiko hapa ndo kimekamilika yani.
Complete.
Yaani hapa popote unapokiweka unaweka sufuria yako, unafanya mapishi.
Unafanya mapishi
kwa kuchukua tu hii pipe, unaiconnect katika mtungi wako.
kwa kuchukua tu hii pipe Unaiconnect katika
ambaye mtungi uliokuja nao ndio huu.
Mtungi uliokuja nao ni huu. Lakini kama ni nyumbani, hii ndio inaingia kwenye mtungi husika, hichi kichwa.
Okay.
Ina maana utafunga tu kwenye mtungi, hichi kichwa unafunga kama unavyofunga kawaida vile vichwa vya bana, then hii utafunga pale, itaenda. Ukifungua tu hapa, ukifungua pale ukiwasha, utatumia kama kawaida, na gesi inakuja katika normal pressure. Au la, kwa wengine wamezoea vichwa aina hii hapa, na venyewe nimeshaviweka mfumo wa trade. Hapa nimeweka mfumo wa trade, kinakuwa kina hichi unavisha clamp, lakini sasa nishaweka mfumo wa trade, na maana unafunga tu hapa. Ukishafunga kwenye mtungi pale, ukifungua tu hapa, itakwenda kule, utapata moto vizuri tu salama.
Sawa. Hebu mimi naomba sasa tupe maelekezo hivi vitu ambavyo vinavyoweza kufanya kazi sasa.
Sawa sawa. Nikuulize tu, nianze kuwasha biogas, niwashe zote mbili kwa pamoja?
Tuanze moja moja.
Kuna gesi ya nyumbani ya kawaida.
Tuanze biogas alafu tuje kwenye gesi ya hii gesi ya kawaida.
Sawa sawa. Basi wacha nitoe maelekezo hapa, nafunga.
Yes.
Hii ndo trade system. Ni pipe maalum ambayo inakuja na trade system, ambayo pipe hii inastahimili pressure 2500 kuruhusu kupasuka. Pressure 2500 PSI imeandikwa. Kwa hiyo nikaona ni best katika matumizi haya, kwa sababu hata ikatokea bahati mbaya pressure imekuja tofauti, inakuwa salama. Kwa hapa nimeshafunga, nimekaza, na ukitaka kuhakiki unaweza ukachukua jiko ukatumbukiza kwenye maji, ukitoa ukiweka hapa unapika, halina tatizo lolote. Huku nafunga katika mtungi.
Kuna mtungi wake Huo mtungi ndio una biogas.
Mtungi wake hapa chini. Huu mtungi nimevuna biogas humu ujazo kama wa nusu kilo, kilo moja kasoro. Nimevuna biogas humu. Na nimeweka rangi hii kureflect mwanga wa jua. Biogas inahitaji mwanga wa jua, unapotembea juani muda mrefu isipokee gesi ikaendelea kujizalisha. Ndio maana nimeweka rangi hii. Sawa. Kwa hiyo hapo nakuwashia biogas.
Tuwashe biogas sasa tuione vile ambavyo inafanya kazi.
Kwanza nafungua katika mtungi. Nishafungua katika mtungi. Hapa nafungua kwenye jiko. Kinachofuata nawasha. Hapa gesi imeshawaka. Sijui kama unaiona biogas ni blue sana zaidi. Utapoweka mkono hapa, weka mkono hapo, unaweza usione kama kuna gesi inawaka,
Lakini mkono sitaniunguza.
Ila ukiweka mkono hapo utaisikia. Hii ndio biogas.
Yes. Hii ndio tunaita biogas sasa.
Hii ni biogas. Ni gesi iliyotengenezwa kutokana na kinyesi cha wanyama, cha ng'ombe, mbuzi, au wanyama wengineo.
Okay. Sawa. Tumeiona.
Kwa hiyo ndio biogas
Ambayo tunaweza kupikia pia kama kawaida, kila kitu kikawa kimekaa sawa.
Unachemsha maji, unapika kama unavyopika na gesi ya kawaida.
Okay.
Yeah.
Sawa. Gesi ambayo inatokana na kinyesi cha wanyama.
Ndio.
Biogas.
Yeah.
Ehe, na huku
Huku ni gesi tunazotumia kila siku hizi. Kwa hiyo nimeweka katika ujazo wa kichupa portable hichi. Itaonekana pale inapofanya kazi kupitia hii trade system. Kwa hiyo hapa mimi nafunga tu kama hivi. Shakaza hapa.
Kwa hiyo huo, yani huo ndo mtungi wake ambao huo ndani una gesi.
Yeah. Humu ndani kuna gesi. Kwa hiyo before huu mtungi wenyewe nimeutengeneza unatoa pressure katika control maalum, hata ukafungua mpaka mwisho hapa, ukafungua mpaka mwisho,
Naiona gesi ile.
Gesi inatoka katika normal, haiongezeki. Kwa hiyo mtu anaweza kaona akasema, hii ile mitungi kama tu ya kuchajia friji, lakini mimi nimeshaweka ubunifu humu ndani. Pressure inapunguzwa. Kwa hiyo ukifungua haina tofauti na kichwa hichi.
Okay.
Kwa hata ufungue mpaka mwisho, Lakini yenyewe ina control pressure inayotakiwa kwenda kwenye jiko.
Kwenda kwenye jiko.
Yeah. Kwa hiyo ndo maana. Kwa hiyo hapa naunganisha hapa.
Okay.
Tayari. Na ulaza hapa, hapa nafungua.
Hapa tunakuja, tunawasha chuma hicho.
Fungua hapo.
Okay.
Kwanza ileti mlipuko ile boom.
Yaani kwamba kimtungi hiki kinaweza kika nani kinawasha hiki fresh.
Kimtungi hiki hapa unapikia hapa kwa zaidi ya siku 3. Kama gesi ipo kilo 1 unaweza ukapikia mpaka siku 4 mpaka 5. Kwa matumizi ya kawaida. Unapikia mboga, chai, nini.
Okay.
Kwa hiyo ni kiportable tu nimekibeba hichi kwa kuja kuonyesha zoezi hili.
Okay. Sawa, sasa hii si gesi ya kawaida, hili jiko la gesi ya kawaida.
Ndio.
Alafu lile ni jiko la biogas.
Biogas.
Unaweza ukatumia mtungi wa biogas kuja kuwasha jiko hili la kawaida.
Kuna utofauti. Mtungi wa biogas huu utapounganisha kuja kuwasha jiko hili haliwaki.
Biogas haliwashi ili mtungi wa jiko la kawaida.
Biogas haiwashi gesi ya kawaida kwenye bana ya kawaida. Na pia hii gesi ya kawaida haiwashi kwenye biogas.
Haiwashi Biogas.
Vinapishana kutokana na ubunifu uliotengenezwa kwenye biogas na ubunifu uliotengenezwa hapa, kuna pressure zinatofautiana.
Vinapishana wapi?
Gesi ya kawaida ina pressure kali, lakini pia ina mlipuko mkubwa. Hii gesi ya kawaida ina mlipuko mkubwa, lakini biogas ina pressure lakini haina mlipuko mkubwa. Kwa hata ikatoka kwa wingi lakini haina mlipuko kama hii gesi ya kawaida. Kwa hiyo badala yake kama nitachukua hii nikaunganisha huko, tukiwasha hapa, hata kama utapata moto yani katatokea kana kuzima. Kwa biogas inapokea kwa biogas na hii ya kawaida inapokea kawaida.
Sawa. Inapokea kwa hali yake ya kawaida.
Ndio.
Huyu anaelezea kile ambacho anachokifanya bwana Ibra. Huyu ni kijana wa Kitanzania tu, na ni kijana ambaye hakukaa darasani sana, ila ni mtu ambaye alikaa akajiongeza, akatengeneza maarifa yake na akili zake, na mwisho wa siku akaweza kuja kutuzalishia hiki ambacho kipo. Huu kama unavyoona, hili ni jiko. Hili jiko halina tofauti sana na jiko ambalo liko nyumbani, ila yeye alichojiongeza ni vile tu akaona kwamba anaweza akavua hiki baada ya kukaa kwenye ule mtungi moja kwa moja na ukifungua ukawasha, yeye akatengenezea hii sapota yake. Hii unahitaji mwenyewe
Hiyo ni bracket.
Bracket, mwenyewe anakuambia akatengenezea hii bracket na laba yake. Kwa hiyo sasa baada ya kuweka kwenye mtungi ameiunganisha moja kwa moja. Kwa hiyo ukiweka hapa hapa jiko lako limetimia. Maana yake ni kwamba ukiunganisha sasa kwenye mtungi wako chini unaweza ukapata moto moja kwa moja. Au kwa maana hiyo Ibra, kama una kimtungi chako kidogo kama hiki, maana yake unaweza ukachukua kajiko kako kama hiki labda, kama upo zako kwenye safari nini, unakatia kwenye begi, umefika sehemu umetulia labda na washikaji au na bibie, Beach zako mnatulia, mnawasha gesi yenu, mnafanya vitu vyenu, yani maisha yanaendelea.
Ndio. Ndio. Au bichi. Yeah, sure. Mnakula msosi fresh, kwa sababu hata katika mazingira ya mvua jiko hili linafanya kazi.
Okay.
Mazingira ya upepo linafanya kazi. Kwa hiyo haijalishi kwamba liko wazi kwamba litahitaji labda kukingwa na nini, hapana, shafanya majaribio hayo.
Kwa hiyo kwa yule ambaye anatumia jiko la kilo 6 nyumbani, mimi nikishika hapa jiko langu hapa tayari lishakamilika.
Jiko lako hapa limekamilika. Unapika hapa ofisini msosi, mboga, unakula.
Nikimaliza nalitia kwenye begi, naondoka nalo.
Unatia kwenye begi na unarudi nalo nyumbani.
Kweli mzee wangu, hakika akili imefanya kazi. Na tunaona vile ambavyo tunavyozidi tunazidi kuchaji mara kwa mara. Hivi vitu ni utundu wa darasani au chimbuko lake ni wapi?
Hichi ni kipaji, naweza kusema ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake ubunifu hauji tu automatic. Kuna kitu kinakusukuma ufanye ubunifu.
Sure.
Kutokana na fani zangu nimeshughulika sana na refrigeration ya condition. Nikatoka nikawa nafanya kazi za car truck installation. Kwa hiyo nilivyoachana na Wachina wale walipata kusafiri, nikarudi nikakaa nikajikuta nimepoteza sana wateja wa refrigeration ofisini. Wale fundi friji yangu bovu, AC yangu mbovu, wengi nikawa nimewapoteza. Kwa hiyo nikafikiria hapa narudi vipi? Ndio kipindi cha utawala wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli 2018, nikajikuta nikitembelea watu wanahitaji barafu kuzalisha kwa wingi, naweza nikakutengenezea mashine. Kweli nakaa natuliza kichwa Nachukua pesa natengeneza kitu, akienda mteja kutumia anaona kweli hii freezer kanitengenezea huyu bwana, anaita mwendo kasi, inafanya kazi kama mwendo kasi.
Yaani ulikuwa unatengeneza na friji pia ambayo ni ya mwendo kasi?
Nilikuwa natengeneza friji nilizipa jina mwendo kasi.
Ambazo zilikuwaje?
Nilikuwa na zip double system na zi double system. Yaani kama ni freezer kubwa ina compressor 15 au ina compressor quarter, mimi na double system. Naiweka compressor quarter zinakuwa mbili, evaporator zinakuwa mbili. Kwa hiyo inafanya kazi mara mbili na condenser zinakuwa mbili.
Na inakula umeme mara mbili.
Kwa hiyo badala yake niliwahi kupeleka Kariakoo hilo freezer siku moja, tumeshaliwasha Mbagala kule, tumefikisha Kariakoo, nilipofunua watu wakawa wanakimbia. Eh, vipi? Ah, moshi moshi, wakajua ni freezer labda ni gesi inavuja, kumbe ni ule moshi wa barafu unavyozunguka ndani ya freezer toka nimeliwasha Mbagala. Bana vipi, nikamwambia hii mwendo kasi. Nimefunga compressor mbili japo consumption ya umeme ni kubwa. Kwa hiyo nilipotoka huko mpaka sasa hivi najishughulisha na mambo ya ubunifu. Nikaona nifanye kitu ambacho kinaweza kikawafikia Watanzania wakakielewa, ndio haya majiko ya drone ya gesi. Na sijafanikisha kumtengenezea mtu yoyote kumkabidhi, kwa sababu ni ufanisi ambao nahitaji upite katika viwango vinavyotakiwa, ikiwepo mamlaka husika. Nimekuja kama hapa kutangaza, nahitaji ukiwafikia wadau wakausapoti upate kwenda mbali. Lakini hata watu wengi nitengeneze jiko kama hilo hapo. Bado kuna vitu nashughulikia, usajili ukamilike, toke hapo mambo yaende. Mtaji mdogo. Unasajili jina la biashara, huna mtaji wa kuzalisha, lakini hiki ni kiwanda sasa, anze kuzalisha majiko mengi. Sasa ni kitu ambacho kinahitaji ushirikiano. Kwa hiyo nimeleta hapa sio kutangaza tu, ni kuomba pia fursa ya watu wanaweza kushirikiana na mimi kunipa sapoti kwa namna moja au nyingine, ikiwepo serikali imetupa sapoti sana kwa kututia moyo tufanye vitu kama hivi. Ndo maana tunathubutu kufanya vitu kama hivi, tunaamini kabisa tunaweza kupita hatua moja kwenda nyingine.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo ulivyovitaja hapa kuna kitu umekizungumzia biogas, gesi ambayo inapatikana kwa kinyesi cha wanyama, unakwenda unaivuna.
Ndio.
Unajua kwa haraka haraka mtu akisema kuvuna kashazoea kusikia bwana mimi naenda navuna mahindi, naenda bwana navuna mpunga, navuna nini.
Navuna mpunga.
Lakini ukisema kwenye kuvuna gesi navuna, kidogo unaweza ukawa ni msamiati au ikawa ni nini kwa watu.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Gesi inavunwa vipi? Yaani wewe unavuna vipi? Nataka utupe zile steps zako.
Aha.
Ambapo unapoanza step ya kwanza labda kuikusanya, kunini, kunini, kukaa mpaka ile final unakuja unaivuna inakuwa sasa imejaa katika huu mtungi.
Katika mtungi. Tunapoongelea kwanza kuvuna, tafsiri yake tu in short ni kwamba umepanda, unatarajia kupata, ndo pale unapata faida, ndo unavuna. Japo wengine faida anapata baada ya kuuza, si ndo maana yake?
Yes.
Mavuno, kipindi cha mavuno, yani ni kipindi cha neema. Kwa hiyo hata gesi kabla ya kuivuna unaanza kuipanda. Japo upande gesi, unapanda mbolea, mchanganyiko wa mbolea na maji katika tenki maalum, unapata kuivundika kwa kipindi kirefu.
Kwa hiyo kwamba unachukua kinyesi unakitia kwenye tenki.
cha ng'ombe Ndio, kikiwa katika hali ya ujiuji. Na kichanganya na maji na koroga vizuri kabisa, na kisha kile kinyesi hakina nyasi nyasi kubwa zile. Kwa hiyo kinakuwa katika hali ya ujiuji. Wakati mwingine natumia chujio maalum kuhakikisha nachuja kusiwe na yale manyasi makubwa makubwa. Kwa hiyo ndo natia katika lile tenki maalum. Kwa hiyo navundika sasa, hapo ni kwa muda zaidi ya siku 30 hadi ifikie kuvunwa. Kama hii hapa imeshakaa takriban miezi, ina mwezi na ina zaidi ya mwezi.
Lile tenki unakuwa umelifunika.
Lile tenki mimi nilotengeneza ni ubunifu ambao nimeufanya pia katika mawazo yangu yanavyonituma, ni buni biogas, lakini nimeshaingia mitandaoni naona biogas ya mapipa ya plastiki na nini, lakini nimetengeneza biogas ya kwangu mimi ni sealed. Kwa hiyo toka nilivyoweka mwezi wa 3 kwenye tarehe 27 nilivyoweka ile mchanganyiko wangu mpaka sasa hivi zaidi mimi nachukua gesi naangalia sasa ile biogas itaisha nguvu baada ya muda gani, ili ni peki nyingine, japo lile tenki ni la ujazo wa lita 200. Kwa hiyo ningekuwa ni tenki kubwa la ujazo wa lita 2000 10,000, ina maana hata uvunaji wake usingekuwa kama huu. Ningekuwa navuna napata kilo nyingi. Sasa hii nimevuna nimepata kama nusu kilo. Kwa hiyo ndio uvunaji sasa wa gesi. Lakini pia kwenye uvunaji pia hapo ni ubunifu unatumika. Maanake Uvuni tu gesi kwamba unatoa huku unaweka huku, hapana. Kuna vifaa maalum, compressor, nachukua nafanya muunganiko, naitoa kwenye pipa kubwa.
Bwana, hapo kwenye kutoa hapo, mimi hapo ndo napo, yani mimi hapo ndo uliponiacha. Yani pale kwenye kuitoa kwenye pipa kuingiza kwenye mtungi. Kwa sababu yani ingekuwa maji ungesema bwana anachukua naenda nachota na mwaga, nachota na mwaga.
Ndio.
Lakini gesi haionekani.
Ni kweli.
Tunani hapo kwenye kuisafirisha hapa kutoka kwenye mtungi, kutoka kwenye hilo pipa kuja kwenye mtungi.
Kwenye kuisafirisha tenki kubwa kuja kwenye hii mitungi midogo. Kuna teknolojia hapo tunatumia. Kuna compressor. Kama mimi nikwambia nimeshashughulika na refrigeration. Refrigeration kuna high side na low side. Kuna upande wa kusukuma na upande wa kuvuta. Kwa hiyo kwenye upande wa kuvuta naunganisha kwenye pipa lile la biogas. Kwenye upande wa kusukuma nafunga pipe maalum ambayo unaenda kuiunganisha sasa kwenye huu mtungi. Lakini baada hapo tena kuna kitu nitakiwa ufanye, mtungi unatakiwa uwe kwenye temperature low, freezing temperature, kama friji yani, au kama ndani ya jokofu. Kwa hiyo ikiwezekana ukiweka mtungi ndani ya jokofu, wakati unaivuna ile compressor inasukuma gesi, mtungi uwe ndani ya jokofu lenye baridi ya centigrade ndogo, ndiyo gesi inakubali kuingia huko. Lakini ikiwa katika hali ya hewa ya kawaida, gesi inapokuja hapa ina expand. Ikisha expand inakuwa inasukumana, compressor inasukuma na mtungi nao unasukuma, hamna kinachoingia hapo. Lakini ikiwa kwenye freezing room, huu mtungi gesi inapoingia inapoa, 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 badala yake ukibeba unasikia kabisa kitu kinatikisika kabisa cha uzito, ambapo ukinamisha utakuta inamwagika kama liquid, kama mvuke mvuke vile. Yani hapo sasa ndo gesi naivuna. Japo sasa mimi naivuna katika hali ya ubunifu wa design hiyo.
Sawa.
Kwa wenzetu wanakuwa na mitaji, wana mitambo mikubwa, connections zinafanyika, akibonyeza button mzigo umeenda huku, ukitoka huku umeenda huku.
Safi. Yeye jamaa anaitwa Bwana Ibra bwana, leo tunapiga na story katika Mchezakwao, na Ibra amekuja kutuonyesha maajabu yake na vile ambavyo akili yake alivyoweza kuifanya, akili yake alivyoweza kuitumia, alivyoweza kuifikirisha na mwisho siku kuweza kumpa final product hii ambayo Ibra amefanya. Hizi ni jiko zake, ametengeneza jiko ambalo linatumia biogas, gesi inayotokana na kinyesi cha wanyama, lakini pia ana jiko ambalo linatokana na gesi hii ya kawaida hii ya kutoka kule kwetu Mtwara kule na gesi zingine. Yes, zinaweza kuwasha. Kwa hiyo ni mitungi ambayo inawezekana unaiona nyumbani ilikuwa inakaa, ila yeye ameitengenezea kitako chake hapo kikando, jiko limemaliza. Ni kijana wa Kitanzania, ni kijana mwenzetu tu ambaye ameamua kutulia na kuwaza nje ya box. Mwisho siku kaja na hii kital. Mwambie Ibra chochote. Una swali kwa Ibra, una ushauri kwa Ibra, namba zipo chini ya television yako hapo, chukua. Lakini njoo kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Mimi Instagram yangu naitwa Edo Fabian. Una page ya Instagram Ibra?
Instagram natumia Bravo King.
Mtandaoni? Bravo King, Bravo King kwa Instagram. Paliwezekana pia ukaona maajabu na mautundu mengine yote ya Bwana Ibra ambaye leo tuko naye katika Mchezakwao. Tunamtunza kwa sababu amecheza vizuri, kaitumia vizuri akili yake bwana, ndio maana leo tuko naye hapa. Katika matumizi ya kawaida Ibra, nataka unipe faida na hasara ya biogas na gesi ya kawaida. Faida na hasara.
Okay. Faida kwanza ni kwenda na muda.
Biogas.
Mtumiaji wa gesi yoyote anaenda na muda. Anapokuambia napasha chakula sasa hivi, unakisubiria dakika 5, dakika 5 kweli chap kwa hiya.
Chap kwa haraka.
Lakini tunapozungumzia hasara, hasara ni pale inapotokea ajali, inapotokea ajali ya moto. Watumiaji wengi wa kawaida ya gesi wanajua kwenda kununua. Hata ile karatasi tu ambayo ina instruction kwamba hapa hivi hivi gesi inatakiwa hivi hivi, gesi ikivuja hajui. Kwa hiyo endapo ikatokea ajali ya moto wa gesi ni hatari, inaweza ikaleta maafa. Kwa hiyo ile pale ni hasara kwa jamii. Kitu kinapoleta mlipuko, ukasikia labda sehemu fulani masoko yameungua, unaweza kusema hizi ajali za moto kwa nini zinatokea mara kwa mara? Tumeshabadilika kutoka teknolojia ya zamani ambayo tulikuwa tunatumia mkaa. Sasa hivi teknolojia watu wengi wanatumia gesi, lakini elimu ya matumizi ya gesi wengi hawana.
Hawana.
Ndio kama kile kijiko kinakuwa na mtungi na hii moja kwa moja, kaacha mfanyakazi mwingine labda hakukaza kwenye kufunga, hakukaza. Wanaofanya biashara kama hizi za chakula, anaweza akafunga tu akajua kakaza, lakini ngoma inavuja ndani kwa ndani.
Inavuja, sure.
Usiku wameacha pale, labda kuna maharage yanachemka, wameondoka. Itapofikia nyakati za usiku wa manane, lazima itatokea mlipuko wa gesi, kwa sababu gesi itatawala katika chumba, itatawala katika chumba, ikisha take cover eneo lote, utatokea mlipuko pale moto ulipo. Ndio utasikia buu, jengo linaungua, buu, Wanasema wanachoma kitu fulani, kumbe ni teknolojia ya gesi.
Sawa. Hapo tumezungumzia gesi kwa ujumla. Sasa nataka uniambie uzuri na ubaya wa biogas.
Ndio. Ndio.
Gesi ambayo hatujazoea sana kuitumia na sidhani kama tunaitumia.
Ndio.
Mtu anapoamua kuitumia biogas, nini faida na hasara yake ukilinganisha na gesi hizi ambazo tumezoea kuzitumia?
Ndio. Ndio. Faida ya biogas kwanza ni gesi ambayo utaipata kirahisi kutokana asilimia kubwa ya Tanzania ni wafugaji. Mtu unakuta anafuga ana ng'ombe watano, huyu ana uwezo kabisa kupata biogas ya kufanya mahitaji ya kutwa nzima kila siku. Lakini hiyo ni faida mojawapo kwa mfugaji, anaweza akapata biogas kirahisi. Lakini
Sio tena ile mpaka akate pochi bwana, ngoja tuende kule tukajaze gesi bwana. Oh, gesi imepanda sasa hivi, gesi imeshuka sasa hivi.
Ndio. Anaweza akapata biogas kirahisi, lakini faida ni hiyo. Lakini hasara ni pale matumizi ya gesi yatapokuwa hayana instruction, mwongozo, kwa sababu biogas ni moto. Utapokuwa tu unatumia, watoto wanatumia, wakati mwingine tu unaweza kusababisha mlipuko kwa namna moja au nyingine. Ndio maana hata hii biogas mimi niliyoitengeneza nimeivuna kwenye mtungi, natarajia kama napata capital siwezi nikafanya ile biashara ya kwenda kila mtu mtengenezee biogas tank. Unafanya tu peki kwenye mtungi maalum bana, biogas hiyo anatumia, imeisha, unampekia tena nyingine biogas hiyo. Kwa hiyo watumiaji wote majumbani wanaweza wakapata biogas badala ya mtu mmoja mmoja mfugaji. Kishazalisha sehemu moja husika, kaivuna, inaenda kuwafikia watu wengi badala ya kumfuata mtu mmoja mmoja umtengenezee biogas chamber.
Okay. Inawezekana bwana Ibra, hiki unachokifanya kuna mtu akikuongeza akasema, da, huyu jamaa atakuwa amesoma chuo gani huyu? Huyu jamaa atakuwa na degree ngapi mpaka za kuweza kudadavua haya mambo na kuweza kufikiria kuyafanya kwa upana haya? Darasa likoje Ibra?
Kwa darasa elimu yangu ni form 4.
Elimu yako form 4.
Soma form 4 kwa miaka miwili QT. Ndani ya miaka miwili nikapata kumaliza form 4 Sinza Iteba mwaka 2008. Baada ya hapo nikajikita kwenye mambo ya ufundi, refrigeration ya condition. Nikatoka hapo nikaingia kwenye car truck. Kabla ya car truck kwanza niliingia kwenye car air condition Ilala pale. Kwa hiyo hizo zote ni nadharia, nilikuwa nafanya kwa nadharia. Sijafanikiwa kuingia chuo chochote kufuzu mafunzo labda ya refrigeration. Japo nimefanikiwa kwenda kwenye kampuni tofauti tofauti kufanya kazi hizo za refrigeration.
Kwa hiyo umejifunza field zaidi yani kuliko kujifunza kinadharia zaidi darasani.
Sure. Ndio.
Hatuna degree wala hatuna diploma yoyote.
Hamna degree wala diploma.
Ni maarifa tu ambayo tunapata mtaani.
Na kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mtaa umetufunza. Kuna kijana ambaye kasoma, ana degree zake kadhaa, labda kapita zake DIT pale, kasoma soma haya mambo wapi kule Arusha Tech huko kapita, kasoma soma, lakini bado ambaye amechill tu nyumbani, amekaa nyumbani anasubiri kwamba simu ziite au anazunguka na CV, asubiri simu ite, ambaye njoo ufanye interview, mshahara milioni 3 hapa, fanya kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini kumbe inawezekana angechangamsha akili yake angeweza kufanya as well as Ibra ambacho unafanya. Yes, vijana namna hii unaongea nao nini Ibra?
Kwanza kabisa hapo nikiongelea swala la ubunifu ni msukumo, ni kipaji, alafu kuna msukumo, alafu kabla ya kufanya ubunifu kuna lengo, kwa nini unafanya. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho mimi sifanyi kwa manufaa yangu binafsi au kwa manufaa ya watu niliokuwepo nao. Ni kitu ambacho nafanya kwa manufaa ya wengi wanaonizunguka, ambapo hata leo kesho nikitokea nikafariki, hiki kitu hakijawafikia wahusika, ni kama nina deni kwa Mwenyezi Mungu la kumweleza kile alichonipa nimekitumia vipi. Ndio maana nikafikiria namna moja au nyingine kuhakikisha hichi kitu sasa. Sio kila mtu ana kipaji.
Sure.
Kuna wakina Samatta, kuna wakina Diamond Platnumz wameweza kutumia vipaji vyao, wamefika mpaka mbele, wamerudi, wamesaidia watu. Lakini kuna wanamuziki wengi wako chimbo na wanaimba vizuri tu, hawajulikani.
Na hawajulikani.
Kwa hiyo hichi ni kipaji, alafu ndani yake pia kuna msukumo. Sasa ule msukumo unapokuwepo nao ndio unaweza ukafanya vitu kama hivi, ukapata support ya wadau, wakakushika mkono ukafika mbali.
Lakini kama ule msukumo hauna msukumo, ina maana utaishia tu, mimi nimetengeneza hii hapa ndani natumia kwangu peke yangu. Ule pale unakuwa ubinafsi sasa. Kwa hiyo utaona mimi natumia tu biogas ndani kwangu inanitosheleza. Lakini unapokuwa na msukumo kwamba kikawanufaishe wengi, ndio unafanya kama hivi, unapata kutangazwa na Watanzania nao wanapenda vya kwao kama hivyo, wanakupokea, wanakutangaza, wanakusupport, unaonekana.
Kwa ndo anasema kwamba ndoto sio ile unaota tu umelala, ndoto ni ile ambayo
Kweli unafanya vitendo pia. Unaweza ukalala ukaota unafanya kitu fulani, unajenga nyumba nini, ukiamka sasa kama una mtaji unakaa, ile nyumba si nilikuwa najenga hivi, unachora mchoro unamaliza, hapa napima hivi napima hivi, ndo hivi ubunifu ulivyofanyika.
Sawa. Kuna makampuni mengi hapo sasa hivi. Unadhani kwa mfano sasa hivi kampuni gani ambalo unalihitaji zaidi kufanya nalo combination? Yaani wewe ufanye muunganiko na hilo kampuni ili hizi kazi ziweze kwenda.
Kiukweli katika nchi yetu mimi najikita kwenye innovation na nahitaji kuungana na wadau tofauti tofauti. Sihitaji kufungamana. Kama nikiungana na wewe huyu nisifanye naye, hapana.
Yes.
Yoyote anayeona hichi kina manufaa kwa sehemu aliyopo, kwa namna moja au nyingine, kwamba akinipa support hichi kinaweza kikafika mbali, kwa hiyo nitakuwa benefit naye kuhakikisha hichi kinawafikia walengwa na pia wananufaika wengi kupitia biogas au gesi ya kawaida na hii trade system connection.
Labda ngazi ya serikali sasa hivi umefikia wapi, labda kwenda kuonyesha? Mimi naamini wizara imekuwa ikisisitiza zaidi vijana kujiwekeza katika viwanda, na mimi hiki ni kiwanda tayari. Labda umefikia wapi katika harakati za kuweza kuonyesha hizi harakati zako, bwana, ndugu zangu mimi nimefika hapa sasa, hapa nahitaji mnipige teke niweze kusogea pale.
Ni kweli. Nilifanikiwa kupita baadhi ya sehemu ambazo zinasapoti mambo ya ubunifu na wamenipa sapoti, wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu katika hivi nilivyovibuni, ikiwepo nilipata kupita COSTECH, Tume ya Sayansi na Teknolojia Makumbusho, kipindi kabisa ndo hili jiko nimelitengeneza bado changa, yani sijaliweka kwenye mfumo wa biogas.
Yes.
Nilifikisha pale, walipata kuona ile idea na nilipata ushirikiano. Ujue unapotengeneza kitu afu katengeneza kitu kingine, na maana zile sehemu unazopita kuna watu wanakupa morali ile, bana, hichi umefanya kweli kizuri, lakini ukienda ukaboresha zaidi ya hapa itakuwa hivi.
Yes.
Kitu ambacho nimepelekea mpaka sasa hivi nimefikia hivi, nafanya maboresho, japo sijapata sapoti nyingine kwenye upande wa kusema labda na mtaji wa kufungua kiwanda likubwa, ila natarajia vitu kama hivyo. Wapo watu wana uwezo huo, wanaweza wakafanya jambo wakajua huyu kijana anapiga hatua hii kwenda hatua nyingine, au anawakilisha Watanzania katika ubunifu.
Wao walikuambia wewe labda nini ukiongeze hapo?
Katika hili jiko.
Yes.
First time ilikuwa ni quality, muonekano haswa ilikuwa kwenye rangi. Nilipiga rangi tu, ilikuwa temporary, kwa hiyo ilikuwepo halina muonekano fulani mzuri. Kwa hiyo ikabidi niende nifanye skimming na pia raba. Raba nilikuwa sijaziweka hizo raba kipindi kile.
Yes.
Nilikuwa raba bado sijazidesign. Kwa hiyo alinishauri pia ukipata raba na nini. Kwa hiyo nilivyorudi mtaani nikakaa nikaumiza kichwa, nikaweka vitu kama hivyo, nikaona kweli kabisa linaleta muonekano tofauti. Na kwa namna moja au nyingine pia waliniambia wanaweza walichukua namba zangu, kwa hiyo wakaniambia muda wote wanaweza wakanipa support kwa namna moja au nyingine.
Yeye ndo Bwana Ibra bwana, na hiki ndicho ambacho yeye anachokifanya juu ya uwezo wake na namna ya kutumia maarifa yake na akili yake, na mwisho wa siku akaweza kupata hiki ambacho alichokipata. Wewe ambaye tamu yapo unatuangalia namna gani unatumia maarifa yako na akili yako, mwisho wa siku uweze kukupa final product nzuri kama vile ambapo bwana Ibra ilivyoweza kumpa. Sasa inawezekana suni akaingia sokoni.
Ya, lengo ndo hilo, yapate kuwafikia Watanzania, japo kuna baadhi ya vitengo, kuna baadhi ya processes nazikamilisha zikiwepo za usajili, BRELA na processes zingine, japo kama kuna wengine wanaweza wakazipokea hizi idea zikafika mbali, tunaweza tukashirikiana nao kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hapa bado pia kwenda TBS kuthibitisha bidhaa yangu nikaithibitishe, na pia ningewaomba pia waonyeshe ushirikiano wao sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ndo kama huu hapa ubunifu, waonyeshe ushirikiano wao, panapo kasoro asisite kunikosoa.
lakini kuhakikisha bidhaa inakuwa bora na inawafikia watu kwa faida na kwa manufaa.
Hivi kwa mfano ukiacha kuitumia tu hii gesi ya hiyo biogas katika jiko, ni matumizi gani mengine unaweza ukaitumia
Ndio hiyo biogas.
biogas?
Ukiacha kuitumia katika jiko, matumizi mengine unaweza ukatumia biogas katika nini?
Kuna magari ambayo yanatumia gesi siku hizi kwa mfano labda unaweza ukaitumia.
Aha. Gesi asilia. Hiyo ndo gesi asilia. Ukisikia biogas ndo gesi asilia. Kwa hiyo ukiacha kutumia katika jiko, ninavyoona kuna wengine wanatumia katika majenereta, wengine wanatumia katika vyombo vya usafiri kama magari. Japo sijathibitisha kama ubora na quality vinaendana na hii. Sijapata kwenda kule kuona wale wanaozalisha gesi za nani za magari zikoje, japo naona pale gesi asilia, ila sijapata kwenda kuthibitisha kujua vinaweza vikaendana na gesi hii, lakini ndio magari yanatumia biogas, gesi asilia ile. Sio gesi kama hizi za kupikia, pana, ni biogas, gesi asilia.
Na ile na zile hii mitungi ambayo inakaga nyuma ya friji mnaita nini? Compressor.
Compressor
Ile na pia inajazwa gesi.
ile pia nayo inajazwa gesi.
Inaweza ikatumika biogas.
Aha, katika compressor huwezi ukatumia biogas. Ukitumia utafoji, lakini hutapata matokeo ndani ya quality ya gesi, kwa sababu sio kila compressor zinatumia gesi ya mlipuko. Na hata hii gesi ya kupikia huwezi ukatumia kwenye compressor. Kuna gesi yake special tunaita 600 R600, 134, R407, hizo ndo gesi za refrigerant. Tukiongelea AC R22 ya condition ya nyumba, AC ya gari R134. Kwa hiyo AC ya gari huwezi ukajaza gesi hapa. Siku gari imevuja gesi kule inalipuka. Hii gesi ya mlipuko. Kwenye AC ya gari utajaza 134, 134. Ile gesi hata uwashe kiberiti inazima kama upepo tu, haiwaki. Kwenye friji nao pia kuna 134, kuna na hizo gesi R600. R600 inawaka, japo moto wake ni mkali zaidi kuliko hata hii. Ni mkali sana, hata ukiunganisha kwenye jiko hili hapa moto wake wa R600 ni mkali. Hizo kwenye refrigeration, na utakuta compressor yake imewekwa nembo ya moto pale, kwamba isije kakaa karibu na moto au ukawa unafungua gesi kuna moto karibu pale, fundi unaweza kusababisha ajali katika nyumba. Kwa hiyo unakuwa makini unapokwenda kufanya kazi kama hizo.
Unadhani kuna elimu gani ya muhimu inayohusiana na gesi ambayo Tanzania tunahitaji tuipate lakini hatujaipata au hatuna?
Elimu inahusiana na gesi, kuanzia watumiaji wa gesi wanatakiwa wapate elimu ya namna ya kujikinga na ajali na namna gani gesi inaweza kuleta madhara, lakini pia kujua na kutambua kwamba gesi sasa hivi tuko kwenye innovation, tuko kwenye sayansi na teknolojia, tuko kwenye digital, nyakati za digitali. Tumeshatoka kwenye mkaa, tumeshatoka kwenye kuni. Sasa hivi dunia nzima inataka, haitaki environmental pollution, uchafuzi wa mazingira, ukataji wa miti. Tumekubali kuhamia kwenye nini? Kwenye gesi. Sasa kuhamia kwenye gesi, wengi wanakuwa waoga kutumia gesi kutokana na nini? Kutokujua vile vinavyosababisha hatari katika kuleta ajali ya moto. Lakini watu wakipewa elimu kujua kwamba ukifanya hivi, kumbe ni kama sheli, umeshaandikiwa pale, kuna warning kabisa, no smoking, hakuna kupiga simu, kwamba ukiwa unavuta sigara karibu na eneo la sheli unaweza kusababisha mlipuko. Lakini mtu anaweza kaa anapika hapo nini, jiko la gesi ili hapa, mwingine huyu hapa anavuta sigara. Kwa hiyo hapo ndo elimu sasa ya gesi. Watu wakipata elimu gesi namna gani itumike, itatumika kwa wingi na bila kuleta madhara. Wakiwa na elimu tu namna gani gesi itumike, namna gani gesi ifungwe, namna gani. Mwingine hana elimu kutokana na nini? Kuna elimu ya moja kwa moja. Mfano nakwambia hii gesi kama unataka unajua inavuja, chukua huu mtungi na jiko lake, tumbukiza kwenye maji, fungua gesi. Kwa hiyo pale utaona pale yanatoka kama pancha. Pale pale sijakaza, utakaza. Lakini sio majiko yote yanakubali kufanya vile. Japo kuweka povu la sabuni unaweza ukaweka kwenye connector zile joint, ukaangalia, ukaona hapa panavuja, unasikia harufu ya gesi. Mwingine amejenga kitchen, lakini ndani ya kitchen ile kaweka madirisha ya aluminium ya vioo. Gesi inapotokea pale mtungi ukavujisha gesi, mfanyakazi katoka huko tu, bahati mbaya anataka awashe ile, kuwasha tu ile kiberiti, spark ile kapokea, sababu madirisha ya aluminium hayaingizi ndani hewa. Unakuta ni mtu mzima kabisa na pesa zake kajenga jiko. Mimi nishakuta hiyo, nimeenda kutengeneza jiko la gesi, lakini imefika bidi nimshauri, Bwana, ili jiko liko hapa kweli, kitchen nzuri na mabo nini, lakini hapa hakuna hewa. Muda wote wewe kupata ajali ya gesi ikaleta mlipuko ni kitu cha kawaida. Kwa sehemu ya kitchen kwanza inatakiwa iwe na madirisha yanayoleta hewa ndani. Na kingine, sio kila mtungi unakaa ndani. Kuna mitungi ni special outdoor, kuna mitungi ni indoor. Unaweza ukafanya outdoor au indoor. Sasa mitungi kama ya kuanzia kilo 3, kilo 6. Mtungi wa kilo 6 ni kilo 6 unaona ni ndogo, lakini kilo 6 ile ikibutuka, ikilipuka ile inateketeza nyumba nzima.
Hatari. Hatari.
Kidogo mtungi ule wa kilo 3 unaweza ukafanya indoor. Kwa sababu hata ikatokea leakage nini, kaujazo kake ni kadogo. Lakini ule mtungi wa kilo 15 ni special kwa outdoor. Yaani mtungi ukae nje, tundu litobolewe pale, pipe ya gesi ipite, jiko lije ndani. Lakini pia kuwe na vitu kama hivi vidhibiti gesi kuvuja, kama hivyo umefunga trade au umefunga clamp umekaza, fundi kama kafunga clamp kakaza, gesi haivuji, mtungi upo nje. Kitapotokea ndani kuna gesi ilifunguka kwa muda mrefu, kuna hivi wametengeneza special vinadhibiti gesi kufanyaje? Itapotokea mlipuko, hii inakata moto, si inakata gesi isiende.
Ah, hicho kazi yake ni kukata moto.
Hii inapotokea mlipuko kule, gesi labda mtu alifungulia afu ikatokea mlipuko kule wakati mtungi uko nje. Kitendo cha mlipuko kulipuka ni gesi imeshapotea kwa dakika moja, imeshachomwa. Hii inakata msukumo wa gesi usiende kwenye nini?
Isiongezeke kwenda kuchochea moto.
Kwenda kuchochea moto. Ndio maana wakatengeneza hizi valve maalum.
Bado zile kuna zile zingine watupe tusome tujue bwana gesi zimeisha au gesi hazijaisha. Manake gesi haijawahi kuishaga wakati mzuri. Utashangaa umetulia, bibie anapika mchele wake pale safi, utasikia bu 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 bu, shughuli imeisha hapo hapo mzee.
Ndio. Imekata. Hiyo kweli.
Nadhani pia tunahitaji sasa tupate hata vipimo vya kutuonyesha kwamba bwana sasa hivi labda kama kwenye simu hivi ukitumia bwana sasa hivi umetumia 70% ya megabytes zako, umebakiwa na megabytes kadhaa.
Inasoma danger.
Yes, isome. Au simu chaji, unaona bwana sasa hivi umebakiwa simu yako. Kwa mfano mimi hapa naonyesha sasa hivi simu yangu imebakiwa na 27%.
Ndio.
Si ndio? Kwa hapa najua kwamba ngoja niende nikaitie moto, maisha yaendelee.
Sasa ukaiboost. Na kwenye gesi pia zipo geji. Zipo geji maalum za kufunga kwenye mitungi, inakuonyesha kabisa inataka kuisha, inafika kwenye danger. Inasoma nyekundu, kuna njano, nyekundu, kijani. Kijani ina maana unanunua mpya, geji inasoma kwenye kijani.
Okay.
Ukitumia ikafika nusu inasoma kwenye njano. Inapofikia danger inakuja kwenye nyekundu. Geji zipo kwenye maduka maalum. Unachukua unafunga kwenye mtungi na kuonyesha kabisa kwamba hapa gesi ipo low.
Nishawahi kusikia bwana kuna baadhi ya makampuni ya gesi huaga au sometimes hizi gesi huaga watujazii. Yaani gesi hazijai yani.
Yani gesi zinaisha haraka.
Gesi inawahi kuisha haraka, kwanza kutada mtungi gesi upo kati tu.
Okay.
Au labda ka gesi ipo iko robo tatu haujajaa.
Kwamba mtu badala ya matumizi ya miezi mitatu katumia mwezi mmoja.
Mitatu akatumia mwezi mmoja tu gesi imekata.
Hicho kitu kipo, ni ndio hiyo elimu ya kujua matumizi ya gesi. Hapo unaweza kukuta mteja analaumu kampuni, lakini kumbe kosa sio la kampuni. Kosa ni la connection. Sasa wewe umeshanunua mtungi wako wa gesi huu hapa, umeunganisha na jiko kule, hili jiko linavuja, na wewe hamna mtu anakuja kuchekia kama jiko linavuja au kuna tatizo lolote kwenye system. Kwa hiyo badala yake unapika, ukifunga gesi, gesi inavuja. Ukimaliza kupika unajua umefunga gesi, lakini gesi yenyewe inavuja. Aidha kwenye kichwa hichi kimefungwa inavuja.
Okay.
Kwa hiyo utakuta ndani ya miezi miwili gesi umetumia mwezi mmoja imeisha.
Okay. Mmoja.
Sasa badala yake wewe utachukua hao wanachakachua bwana, kumbe ni connection zile zina leak gesi.
Okay.
Kwa hiyo kukiwa hakuna leak gesi unatumia kwa kipindi kirefu.
Sawa.
Kukiwa na leakage unaweza kutumia gesi hata wiki moja, gesi imeisha. Nimewahi kwenda nyumba moja hivi, nafika nje tunaambia muda nimefungua gesi. Yule dada ananiambia mimi sina gesi. Uliza nani ana gesi. Koridoni pale pale kapigia mwenye nyumba, nani ana gesi? Kapigiwa kijana mmoja ndo alikuja na gesi ana hata wiki. Ile gesi kaeka ndani, lakini ile gesi hajakaza. Inavuja, ikabidi aitwe huko, akaja na pikipiki ndo anafunga pale mtungi. Nikamwambia hii gesi iko inavuja na imevuja kwa wingi mchana ile. Sasa kama ni mtoto unawasha tu kiberiti pale, ile nyumba inalipuka.
Walete. Bwana Ibra, mwanangu, inabidi tufike mwisho.
Shukrani.
Labda kuna chochote ambacho ilibidi tupige story alafu hatujakizungumzia kwa uchache.
Ambacho hatujakizungumzia kwa uchache ni gesi kipimo. Hii system ya trade system Ni pamoja na gesi kipimo. Kama hapa nilivyoweka gesi, tayari ni gesi nimeihamisha kutoka kwenye mtungi kuja hapa. Nimefanya kipimo.
Okay.
Kwa hiyo hii kipimo ni ujazo wa kilo 1, kilo 2, kilo 3. Kwa hiyo hii gesi kipimo pia itaweza kuchochea watu wengi kutumia gesi kutokana na una shilingi 5,000 unaenda unapata gesi kwa wakala. Lakini ambaye atakuwa ameshapewa teknolojia ya kutumia gesi kipimo.
Okay. Gesi kipimo.
Ehe, ambayo gesi kipimo tayari nani zake nishazitengeneza kama hizi. Naweza kutoa gesi kwenye mtungi mkubwa kwenda kwenye mtungi mdogo kwa ujazo wa kilo 2, kilo 3, ujazo wa minimum.
Okay.
Kama itapewa support na yenyewe itakuwa ni good idea.
Bwana, asante sana kwa time yako ndugu yangu.
Shukrani,
Mimi nikushukuru, na mimi leo tumejifunza, na mimi leo tumeona vitu vipya. Na mimi kuna vijana wengine pia utakuwa umechangamsha bongo zao kuweza kutumia akili zao, kuweza kutumia vipawa vyao, na mwisho wa siku tuje tuone bwana vitu kama hivi vinaendelea.
nawashukuru sana na pia nawaomba ushirikiano vijana wenzangu wa Tanzania na wote kwa ujumla, na nyinyi mmenipa support kubwa, nashukuru sana.
Yes bwana Ibra. Haina noma. Mimi naamini ushirikiano umeupata wa kutosha.
Pamoja.
Jamaa yetu anaitwa Ibra bwana, yeye ndo mgunduzi wa hivi vitu na mtengenezaji wa hivi vitu. Mimi naitwa Edo Fabian, hii ni Mchezakwao. Leo ilikuwa safi nzuri na yenye kujifunza na kuelimisha vile vile. Shout out sana kwa Freddy Siki amepiga picha, Rebecca Ligazio amehalili picha. Next week tena nani unatakaje akalie kiti cheupe tuje tupige story? Nipe comment yako, namba zipo chini ya TV yako, chukua. Lakini njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter za Mchezakwao Show. Mimi naitwa Edo Fabian. Leo tunaondoka, next week tena.